Utendaji kazi usiokuwa na tija na kutumia ushawishi wa kisiasa kwenye masuala ya kitaalamu umetajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazorudisha nyuma maendeleo ya mkoa wa Mbeya, ikiwemo kuzorota kwa sekta ya utalii, licha ya mkoa huo kuzungukwa na vivutio ikiwemo safu za milima ya Livingstone, Hifadhi ya taifa ya Kitulo, ziwa Nyasa na Ngosi na Daraja la Mungu. Kakuru Msimu anayo taarifa zaidi kutoka Mbeya.
Ni katika kongamano linalowaleta pamoja wadau wa masuala ya utalii mkoani Mbeya wakiwa na lengo la kujadili fursa zilizopo.
Kuna vitu vya kitaalamu ambavyo havihitaji siasa. Tunaposema kwamba machinga hapa hapana, waondoke, wanasiasa wanyamaze, wakae upandeni, wataalamu wafanye kazi, tusonge mbele.
Mbunge wa jimbo la Busokelo Fred Mwakibete akatonesha kidonda. Hii ni baada ya kueleza kuwa mkoa wa Mbeya ulikosa zaidi ya shilingi bilioni 60 za utalii kutoka serikalini.
Tanzania shillings bilioni 60 kwa ajili ya kukuza utalii wa nyanda za juu kusini. Lakini hizi fedha nyingi zimekwenda mkoa wa Iringa. Kwa nini sije mkoa wa Mbeya? Sababu ni moja tu, kwamba Mbeya hatukuwa tayari kuzipokea.
Hata hivyo, akijibu baadhi ya hoja, naibu spika amekataa kukubaliana na wachangiaji na badala yake akaeleza kuwa wakazi wa mkoa wa Mbeya ni wachapakazi.
Kwa imani ambayo haina utafiti, mimi siamini watu wa Mbeya ni wavivu. Naamini wanafanya kazi, isipokuwa tija inakuwa ni ndogo, kwa maana ya productivity.
Kongamano hilo limeandaliwa na shirika lisilo la serikali la Lightness Tanzania Organization ambalo linajishughulisha na masuala ya utalii, uchumi na maendeleo ya jamii. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.